Habari za wakati huu na karibu katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegea, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Dhana ya bima ya afya unaweza ukaifananisha kama vile kuandaa silaha wakati wa amani, ili vita itakapotokea unakuwa tayari kwa mapambano, na ikiwa vita haitokei kwa upande wako, manake unakuwa umeandaa silaha kwa ajili ya vita itakayotokea kwa mtu mwingine. Vivyo hivyo katika bima ya afya, unapochangia ni wakati ule unapochangia ukiwa na afya, ili wakati wa magonjwa usipate changamoto yoyote, hata kama hauna fedha mfukoni. Na ikiwa hautaugua, maana yake umemchangia yule aliyeugua. Tanzania tuna mfuko wa bima ya afya wa taifa NHIF ambao unahudumia takriban asilimia 8 tu ya Watanzania ambao ni wale wachangiaji wa msingi, na ukichanganya na wategemezi tunapata asilimia kama 12 hivi ya wanaohudumiwa na mfuko huu. Hii ni tafsiri kwamba kuna kundi dogo linalopata huduma hiyo ya mfuko wa bima afya wa taifa, ukiachilia mbali bima za afya za makampuni binafsi. Sasa ili mfuko uweze kuwa na afya na kudumu na watumiaji wake waweze kunufaika, ni lazima kuwa na aina fulani ya udhibiti na uratibu ambao unaofanya mfuko uendelee kuwa hai na uweze kuwahudumia Watanzania au wanachama. Na hivi karibuni tumeshuhudia sintofahamu kidogo baada ya mfuko wa bima ya afya NHIF kuweka control ama udhibiti wa aina fulani ambao uliingiliwa na Wizara ya Afya, na waziri akasema hapana, kwa sababu wadau hawajashiriki. Labda kwanza tumsikilize Waziri wa Afya kabla sijakutambulisha wadau nilionao hapa studio kuzungumzia mwenendo wa mfuko wa bima ya afya na namna ambavyo mfuko huu unaweza kuwa endelevu na watumiaji wake ama wanachama wakaendelea kunufaika. Waziri alipoweka katazo la mabadiliko ya udhibiti ambao ulikuwa umetambulishwa na mfuko wenyewe NHIF.
Kataa. Kwa NHIF wanayo hoja ya kutaka kudhibiti gharama zisizo za lazima za matibabu. Lakini nilichowaelekeza sasa hivi, na katibu mkuu yuko hapa, kaimu katibu mkuu, nimeitaka NHIF kusimamisha utaratibu walioanza leo mara moja. Sasa hivi actually nimesimamisha. Tena wala sema, yani kwa hiyo kama kuna mfumo ufungulie. NHIF ninawataka wakae na wadau wao, watoa huduma za afya wa serikali na binafsi, wajadiliane kwamba tumeona kuna changamoto 1 2 3 4 5, tukubaliane tunakwenda kuitatua changamoto hii vipi. Kwa hilo swala nimeshalisimamisha, nadhani umeshamwambia pia.
Nimeshapokea, tayari.
Kwa hiyo hoja wananchi waendelee kupata huduma, lakini pia tuwaombe wananchi. Unajua hata ile kuhangaika, umetoka asubuhi leo siku moja unaenda zaidi ya hospitali 5 6. Hapana. Hebu kwanza pale unapotibiwa kama umeandikiwa, hebu kwanza tumia zile dawa za pale alafu uone zimekusaidia au hazijakusaidia. Kwa sababu mwisho wa siku pia tunaweza kwenda kuzalisha tatizo kubwa la usugu wa matibabu. Umeenda kwenye hospitali hii leo umeandikiwa dawa hii, kesho unakimbia unadhani hujapona, unaona nyingine. Kwa hiyo ndio maana nasema NHIF hoja wanayo, wakubaliane. Na naweza kawa leo nimeenda asubuhi nimekuja JKCI, lakini nikapata accident. Umeelewa? Kwa hiyo lazima kuwe na
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akijaribu kuweka katazo ama zuio la muda baada ya mabadiliko yaliyokuwa yametambulishwa na mfuko wa bima wa afya, mfuko wa taifa wa bima ya afya. Na sasa ni maelekezo gani yalikuwa yameanzishwa, ni vyema kuyafahamu na ni kitu gani? Kwamba mfuko wa bima afya ulikuwa umeweka utaratibu kwamba mtu atakapotibiwa katika hospitali moja ndani ya kipindi cha siku 30 hatapaswa kutibiwa katika hospitali nyingine, lakini pia ikaweka mwongozo wa kuwa na kibali katika baadhi ya vipimo. Wadau ambao wanapaswa kukutana na NHIF miongoni ninao hapa katika Mizani ya Wiki. Hapa studio tunaye Dr. Egna Makwabe, mwenyekiti wa hospitali binafsi. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Lakini pale Dodoma tunaye Dr. Gustavus Deusdedit. Huyu ni daktari katika moja kati ya clinic za madaktari bingwa, Deka Polyclinic iliyoko Dodoma, mdau muhimu kabisa wa sekta ya afya. Dr., karibu sana.
Asante sana mtangazaji.
Naam, nje ya studio pia tunaye Dr. Elisha Osati, daktari ni physician huyu akifanya kazi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini pia mdau wa karibu kabisa wa masuala ya afya. Dr. Elisha Osati, bila shaka unatupata?
Nawapata Faraja.
Tunakushukuru sana kwa kuungana nasi japo ulikuwa Safarini kidogo tumekuomba tupate mtizamo wako kidogo, na tungependa kuanzia kwako. Waziri wa Afya anasema NHIF wanayo hoja katika jambo hili ambalo lilikuwa limeanzishwa ambalo amelizuia. Unaiona hoja ya NHIF na ninyi kama wadau mnaitafsiri vipi?
Faraja, nashukuru kwanza kunialika, lakini pia na wenzangu nimefurahi kuwaona colleagues. Dr. Gustavo tumesoma naye tangu A level, kwa nimefurahi kweli kumuona, na Dr. Makwabe pia tunafahamiana sana. Na ukiangalia hili swala ambao waziri amezungumzia na hili swala la NHIF kiujumla tunavyoizungumza ni hili swala lina pande mbili ambazo nafikiri tumeshazungumza sana. NHIF wanahoja kwa upande wao kwa sababu ukiangalia kwa mfano sasa hivi mfuko unavyoenda, unajua kwamba mfuko unapungua kwa 5% kila mwaka kadri siku zinavyoenda, na kwa hiyo lazima watafute njia ya kuweza kuzuia mfuko usipote, yani usi collapse. Kwa hiyo lazima wanajaribu kutafuta measures mbalimbali za namna ya kufanya, lakini pamoja na hoja walionayo nafikiri haijawa shirikishi sana. Ndio maana unaona wadau mbalimbali wanalalamika, especially hospitali za binafsi, hata hospitali za serikali, lakini pia na wanataaluma, kwa sababu inawezekana yani watu hawajashirikishwa vya kutosha na kuweza kuona namna gani tunalisaidia NHIF kuweza kwenda mbele, kwa sababu ni ukweli kwamba NHIF imesaidia sana, inasaidia sana katika kutoa matibabu na kwenye tunasema health financing. Kwa sasa hivi hapa nchini kwetu NHIF imebeba kwa kiasi kikubwa sana, na hata wanataaluma wanafaidika kutokana na hilo, lakini pia hospitali pia na wananchi kiujumla. Lakini pamoja na yote tunafikiri pamoja na hoja walionayo lazima iwe shirikishi na watu waweze kukubaliana, kwa sababu nafikiri umeona kilichotokea, pamoja na kwamba watu kupata tabu ya kupata huduma, una mzazi wako yuko kijijini anakupigia simu kwamba ameenda hospitali, kadi haifanyi kazi, na ulikuwa huna taarifa ni kitu gani ambacho kinatokea. Kwa hiyo imeleta disturbance kubwa, na kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kucontrol hiyo na kuweza, yani mfuko lazima uwe shirikishi kuwashirikisha wadau, kwa sababu bila watoa huduma manake hakuna NHIF, kwa sababu hawa watoa huduma ndio wanaosaidia, I mean, ndio wanasaidia wananchi ambao ni members wa NHIF. Kwa hiyo hapa wote tunatakiwa kufaidika, wafaidike NHIF wenyewe, lakini wafaidike watoa huduma, lakini wafaidike pia wananchi ambao ndio wote sisi tunawalenga. Kwa hiyo nafikiri wana hoja, lakini hoja yao lazima iwe shirikishi.
Nakushukuru sana Dr. Elisha Osati. Ngoja niende Dodoma kwa mmoja kati ya watu wa huduma, Dr. Gustavus Deusdedit. Osati anakubaliana na ukweli kwamba NHIF wanayo hoja, lakini hoja haijawa shirikishi na ndio maana wizara imeingilia kati na kuzuia hayo mabadiliko. Na si vibaya tukiyakumbuka mabadiliko ni mabadiliko ambayo yametajwa ni pamoja na control ama kudhibiti matumizi ya kadi, lakini pia vipimo, baadhi ya vipimo kuhitaji kibali cha NHIF, lakini pia wategemezi, baadhi ya wategemezi kulalamika kwamba kumekuwa na mgongano fulani wa wategemezi wanajikuta hawako ndani ya huduma. Labda nje kwako Dr. Gustavus, nini mtazamo wako unapoliangalia jambo hili kwa mapana yake? Maanake wewe ni mdau wa karibu pia wa eneo hili.
Asante mtangazaji. Hili jambo ni kweli kuna hoja. Mfuko wa bima ya afya ya taifa kuna hoja msingi hasa.
Naam, Dr. Gustavus, labda ni kukatisha kidogo manake fundi wangu wa sauti ananitahadharisha kwamba sauti haijakaa sawa, kwa hivyo watazamaji wetu hawakusikii vizuri. Anaiweka vizuri alafu nitarejea kwako. Ngoja nije hapa studio kwa Dr. Edna Makwabe. Dr. Edna, wewe ni mwenyekiti wa hospitali binafsi.
Ndio.
Hoja kwanza, hoja yenyewe ya NHIF ulielewa, na tunafahamu kwamba imezuiliwa isitekelezwe kwa sababu wadau wanapaswa kushiriki na wadau ndio ninyi. Hebu tuieleze kwanza hoja yenyewe kwa faida ya watazamaji, alafu tuone kwamba je, tutakapokutana na NHIF tutashauri nini?
Ya, kwanza ni mpongeze waziri Mama Ummy Mwalimu ni mama yetu, na sisi kama sekta binafsi ya afya tumekuwa tukiwasiliana naye mara kwa mara, na kwa kweli hata NHIF tumekuwa tukiwasiliana mara kwa mara. Yeah, so hoja amesema kwamba NHIF wana hoja, ni kweli wana hoja.
Kama mzungumzaji wa kwanza alivyosema Dr. Sati kwamba lazima kuwepo na control, na kwenye kitu chochote kile lazima kuwe na control. Na ndicho alikuwa anajaribu kufanya NHIF. Lakini hoja inakuja kwetu sisi kwamba lazima kuwepo na taarifa za awali kabla ya kuanza kuchukua uamuzi kwamba unataka kufanya kitu fulani, kwa sababu yale maamuzi ni makubwa ambayo yalikuwa yana athiri wadau mbalimbali kuanzia members pia na watoa huduma. Kwa hiyo sisi tulichokuwa kinachogomba tu ni kwamba tulipaswa tupewe huduma, I mean taarifa, wadau wapewe taarifa na mazungumzo yawepo kabla ya hiyo taarifa kufanya nini, kutolewa. Lakini hoja kwamba lazima kuwepo na udhibiti ni hoja muhimu sana, kwa sababu mfuko huu kwa kweli tunautegemea wote. Sisi kama watoa huduma, madaktari, wagonjwa, members, pia na wafanyakazi tunahitaji huu mfuko uwe endelevu. Mfuko huu lazima uwe endelevu kwa sababu ni mfuko wa wananchi, ndio maana inaitwa bima ya taifa ya bima ya afya ya taifa. Kwa hiyo hoja ipo. So umeuliza swali kwamba hoja yenyewe ilikuwaje? Hoja ni kwamba ilitokea udhibiti, kwamba mgonjwa katika kipindi cha siku 30 awe ametibiwa hospitali moja, na katika kipindi hicho akitaka kwenda kwenye hospitali nyingine ambayo sio ile aliyotibiwa awali, basi aweze kuwa amepata rufaa. Sasa wagonjwa walikuwa hawana taarifa, wameenda asubuhi, wameenda wakakuta ndio hiyo kwamba sasa kwa wale ambao walikuwa wametibiwa sehemu nyingine wanaambiwa hapana, lazima upate rufaa kutoka kule ulikokuwa umetibiwa mwanzo. Sasa labda nia ilikuwa ni nzuri kwa NHIF
Na maana yake daktari, ni lazima hiyo hospitali uliotibiwa mwanzo na unaenda kwenye hospitali nyingine, hiyo nyingine lazima iwe kubwa ya hii, ama ni rufaa vyovyote vile?
Umeongea sahihi kabisa. Kwa utaratibu wa kawaida lazima rufaa ndivyo ilivyo, kwamba huwezi kutoka hospitali kubwa ya taifa ukaenda kwenye clinic kwa mfano ukaita rufaa.
Na ukaiita rufaa.
Lakini kuna kitu kinaitwa self rufaa, self referral. Mgonjwa anaweza kusema bwana, mimi nimetibiwa hapa, lakini mimi naamini kwamba nikienda kwenye kliniki ya Dr.
Sijisikii
Makwabe nitapata matibabu mazuri zaidi. Unajua mambo ya matibabu pia ni imani pamoja na skills. Anaweza akaamini, mgonjwa akaamini kwamba nikitibiwa kwa Dr. Makwabe ndio nitapona zaidi, na nadhani ana skills na vipimo vya kuweza kuniponya mimi. Pia hiyo mgonjwa ana haki ya kufanya jambo hilo. Lakini kuna ile referral ambayo ni utaratibu uliowekwa na serikali kwamba mtu atoke kwenye level ya kwanza ya chini kwenda ya juu, atoke kwenye dispensary and health center au aende kwenye hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa, hospitali ya kanda hadi taifa. Kwa hiyo kuna hivyo vitu viwili. Kwa hiyo hilo swala nadhani ndio lilikuwa bado halijaangaliwa vizuri. Nia yao ilikuwa ni kudhibiti kama Mheshimiwa Waziri alivyosema kwamba mgonjwa asiwe anafanya shopping, doctors shopping. Leo amekuja kwenye kliniki hii, kesho ameenda kwenye kliniki hii, kesho kutwa kwenye kliniki nyingine. Kwa NHIF inakuwa ni matumizi mabaya ya kadi ile.
mabaya.
Ambayo ndio hoja Mheshimiwa Waziri anasema, ambayo tunakubaliana nayo, lakini nadhani utekelezaji wake ulikuwa kidogo, mawasiliano hayakuwepo katika kipindi hicho.
Labda nibaki kwako kidogo. Ndani ya siku 30, yani hoja ilivyokuwa imejengwa, vinginevyo labda kama itakuja kubadilika baadaye, maanake tunafahamu kwamba ilikuwa kabla ilikuwa ni ndani ya saa 24 ukiwa umetibiwa hospitali A, hospitali B ile kadi haitafanya kazi, vinginevyo utatumia fedha yako mfukoni.
Ndio. Exactly.
Kwa ina maana wametoka kwenye saa 24 kwenda kwenye siku 30, ndio maana yake.
Hapana, ni kwamba siku za nyuma ilikuwa ni kwamba ndani ya siku 24,
Saa 24 siku
saa 24 huwezi kwenda kwenye kituo chochote cha afya, lakini kesho yake unaweza ukaenda.
sawa, kesho yake.
Yani baada ya masaa 24 unaweza ukaenda kwenye health facility yoyote, kituo chochote cha afya na ukatibiwa. Sasa hii iliyokuwepo ni kwamba katika siku 30 hupaswi kwenda kwenye kituo chochote kile cha afya zaidi ya kile ulichotibiwa mwanzoni. Hiyo ndio ilileta shida sasa.
Maanake huyu mtu akisafiri akapata shida njiani.
Walikuwa wameweka kwamba kuna emergency, si kuna nini, kuna vitu walikuwa wameweka pale kwamba in case of emergency utaingia kwenye portal utaweka emergency, lakini yote hiyo haikuwa communicated very, very clear prior katika kile kipindi cha muda mfupi iliyotokea.
Sawa, ngoja tuende Dodoma kidogo kwa Dr. Gustavus Deusdedit ambaye naambiwa na fundi wetu mtambo kwamba yuko tayari sasa. Dr. Gustavus, habari za wakati huu tena na asante kwa kuungana nasi Katika Mizani ya Wiki. Naam, hoja yetu ni hii ambayo imejitokeza kwamba kulikuwa kunatokea mabadiliko ambayo kidogo yalikuwa hayakuwa shirikishi, na wewe ni mdau miongoni mwa wadau muhimu katika hii sekta ya afya na hasa bima ya afya. Hebu tupe mtizamo wako kwa hayo yaliyokuwa ni mabadiliko na kama wadau mngeshauri nini kifanyike?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza nikiri kweli kwamba hoja ya mfuko wa bima ya afya sio hoja mbaya, kwa sababu suala la udhibiti ni muhimu sana katika taasisi yoyote. Lakini changamoto ilikuwa ni kwamba maelekezo ya maeneo ya udhibiti yalikuwa ya ghafla, na maeneo ambayo tulitakiwa kuleta hayo mabadiliko ambayo tuliagizwa kwa ghafla yalikuwa maeneo zaidi ya 11. Lakini katika maeneo hayo kuna eneo moja ambalo walishafanya utekelezaji takriban miezi miwili iliyopita kuhusu usitishaji wa form 2C na maelekezo hayo yalikuwa yanaendelea. Yapo maeneo mengine 10 ambayo nayo yalikuja kwa ghafla. Si jambo baya kabisa kwamba kuwe na udhibiti hasa wa matumizi ya hizi fedha za mfuko wa bima ya afya kwa watoa huduma, lakini pia na kwa wagonjwa. Lakini taarifa ilikuwa ya ghafla, na haya mambo yote walioyaleta kama ghafla yalikuwa ni mengi kidogo, na utekelezaji wake ungefanyika ungeleta taharuki na huduma pengine zingesimama. Nimewasikiliza hapo awali, mmejikita eneo la kwamba walileta maelekezo mgonjwa ahudhurie si zaidi ya mara 3 kwa mwezi, lakini kuna maeneo mengine zaidi ya 7 nayo yalikuja na maelekezo tofauti. Mathalan, tunajua kwa kawaida mgonjwa anapokuja hospitali anatakiwa asajiliwe. Baada ya kusajiliwa amuone daktari, daktari amsikilize kuhusu taarifa za ugonjwa wake. Kama kuna haja ya kufanya vipimo ataenda kwenye hatua inayofuata ya kufanya vipimo, na akitoka kwenye vipimo atarudi kwa daktari ili kufanya tafsiri ya vile vipimo, na hatua ya mwisho inaweza ikawa kupewa dawa na kuondoka. Sasa ukiangalia maelekezo yalivyokuwa, yalijaribu kuvunja vunja hizi hatua za huduma, kana kwamba mgonjwa labda ni kama nyumba, kwamba unaweza ukajenga lakini usipige plasta, au unaweza ukapiga plasta lakini usipige rangi, au unaweza ukapiga rangi lakini usiweke gypsum. Kwa hiyo walijaribu kuivunja vunja hii huduma, jambo ambalo ni hatari kidogo kwa huduma ya binadamu. Kwa maana nzima na dhana nzima ya tiba, binadamu anatibiwa kwa pamoja. Binadamu hatibiwi kwa kuwekwa kwenye vipande vipande.
Kwa mfano labda
Sasa hizi njia unanisikia?
Yeah, nakusikia. Kwa mfano labda kitu gani kilivunjwa vunjwa sasa kutoka kwenye mfano wa nyumba, hebu tuje kwenye mfano wa mgonjwa wetu sasa.
Yes, ndio nakuja kwenye eneo hilo. Mfano ukiangalia, walisema mgonjwa anaweza akaja hospitali akaamua kufanya vipimo peke yake. Akiamua kufanya vipimo, apime vipimo peke yake, na majibu yatakapotoka penginepo asimuone daktari, na madai yatalipiwa eneo moja tu la vipimo. Eneo jingine, kuna wagonjwa ambao wana magonjwa ya kudumu na ambayo yanahitaji ufuatiliaji, mfano magonjwa ya moyo, kisukari, shinikizo la damu la kupanda. Hawa ni wagonjwa ambao kila baada ya mwezi mmoja wanaweza wakahitaji kuja hospitali kupata dawa, na utaratibu huo tunauita ni refill. Lakini kwa utaratibu mpya waliouleta ni kwamba akija katika hudhurio la kuchukua dawa asiruhusiwe kumuona daktari. Kwa hiyo ajiandikishe Na apewe dawa aondoke aende nyumbani. Sasa ukiangalia dhana nzima ya tiba, mgonjwa hatakiwi kupewa dawa peke yake bila kumuona daktari. Na kumuona daktari inatoa muda wa kumsikiliza, kufanya tathmini ya maendeleo ya tiba, na hivyo kujua kama kuna mabadiliko katika tiba, kuna kupunguza dawa, kuna kuongeza dawa au kusitisha. Sasa waliweka maelekezo mapya kwamba mgonjwa atakapokuja kwa ajili ya kuchukua dawa kwenye hudhurio linalofuata, atatakiwa kuchukua dawa tu na hatoruhusiwa kumuona daktari, kwa sababu waliondoa ile consultation fee, ada ya kumuona daktari ambayo inatakiwa kulipwa na mfuko. Hilo ni eneo la pili. Lakini pia walisisitiza kuna hizi huduma kama za kusafisha damu kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo, matibabu ya viungo physiotherapy, matibabu ya mionzi tunaita radiotherapy, kusafisha vidonda pamoja na matibabu ya dawa za kansa. Ukiona maelekezo mapya waliokuja nayo kwamba mgonjwa atakapokuja kwa ajili ya huduma hizi pia atatakiwa madai yafanyike kwenye hizo huduma tu na sio kumuona daktari. Sasa ukiangalia dhana nzima ya tiba, mgonjwa anatakiwa anapokuja hata kama ni kwa ajili ya mionzi, lazima amuone daktari kwanza, daktari aone, afanye tathmini ya hali ya ugonjwa wake na maendeleo ya tiba ili aweze kuona ni marekebisho gani anaweza akafanya kwa mgonjwa. Sasa kwa dhana hizi zote nilizozisema hapa, utaona ni kwamba huduma ilivunjwa vunjwa kana kwamba binadamu si kama kiumbe hai, anatakiwa kuwa kama labda nyumba ambayo unatakiwa kujenga kwa hatua na hatua nyingine ukaacha. Sasa katika misingi ya tiba utagundua kwamba binadamu anatakiwa kutibiwa kama alivyo mzima bila kumvunjavunja katika maeneo tofauti au mifumo tofauti, na hivyo ingeleta shida baadaye katika matibabu ya wagonjwa wetu. Lakini dhana nzima na hoja nzima ya udhibiti kwa kweli haikuwa mbaya. Kilichotakiwa ni kupewa taarifa wadau mapema iwezekanavyo, na penginepo haya mabadiliko yangefanyika hatua kwa hatua. Lakini kuleta mabadiliko takribani 11 kwa mara moja na kwa taarifa ya muda mfupi yangeleta taharuki na pengine huduma zingesitishwa. Kuna maeneo mengine sijaweza kuyaongea, lakini nadhani tunaweza tukaongea kadri muda unavyoendelea, ambayo yaligusa sehemu za udhibiti.
Sawa.
Asante.
Nakushukuru sana Dokta, nitarejea kwako. Asante kwa kutupa picha pana zaidi ya yale ambayo yalikuwa yanapendekezwa na mfuko, ambayo wadau mnayaona kama moja yamekuja ghafla, lakini pia utekelezaji wake kidogo unaweza kuleta athari kwa upande mwingine. Niende kwa Dr. Osati kama unatusikia bado. Dr. Osati, umemsikia Dr. Gustavus bila shaka. Naam, naona Dr. Osati hayuko tayari. Nije studio hapa Dr. Egna.
Yeah.
Ukimsikiliza vizuri Dr. Gustavus amejaribu kuchambua kwa kina. Labda nikupe uhuru kwanza kuchukua baadhi ya mambo ambayo ameyachambua na nisikie kwako kabla sijaleta yale mashaka yangu ambayo ninayo.
Amechambua vizuri sana na kwa kweli nimpongeze, amepitia yale mapendekezo yaliyokuwa yametolewa vizuri na kwa undani na kuyachambua kama inavyopaswa iwe. Na nakubaliana naye 100% kwa kile alichokisema. Na pia tu nisisitize, yani sina cha kuongezea tu niseme kwamba alichosema ni sahihi kwamba mgonjwa anatibiwa kwa ujumla. Kwamba consultation, na naomba hii niongelee na hata kwa wanajamii wajue kwamba consultation, pesa ya kumuona daktari sio kumuona daktari, maana kumuona daktari ndio matibabu.
Ndio matibabu yenyewe.
Yaani bila matibabu huwezi kumuona daktari. Kwa hiyo bila kumuona daktari huwezi kutibiwa. Kwa hiyo ile ndio maana wenzetu wanaita consultation. Yaani kuconsult ni kumuona daktari, akupime, akusikilize, Kama unatumia dawa, angalia kama dawa zinakusaidia, kama hazikusaidia akupe dawa nyingine, aondoe hii. Hiyo ndio dhana halisi.
Yaani kukuangalia, kukugusa, kukusikiliza, yote ni aina nyingine.
Exact. Hiyo ndio consultation. Sasa kama katika yale maagizo yaliokuwa yametolewa ambayo Mheshimiwa Waziri aliyasimamisha, ilikuwa hiyo imeondolewa kwa wale wenye magonjwa sugu, wale wanaokuja kuchukua dawa kila mwezi. Kwamba leo mtu ana tatizo la shinikizo la damu au pressure, kila mwezi anakuja kuchukua dawa zake, labda anatumia aina mbili au tatu za dawa. Basi akija kama anakuja kuongezea dawa, basi asimuone, hamuone haja kumuona daktari, achukue dawa aondoke.
Hana haja ya kumwona daktari.
Sasa hiyo sio sahihi kabisa, kwa sababu ni lazima daktari aone, je, pressure yako imekuwa controlled?
Sawa. Daktari, ukimsikiliza Gustavus, pengine si tu hao wenye magonjwa sugu na ya muda mrefu, hata mtu ambaye amekuja tu hospitalini anaweza akaopt, akachagua kupata huduma nyingine bila kumuona daktari. Maana yake ndicho alichokuwa anajaribu kueleza. Lakini hoja yangu ni kwamba wote mnazungumza kwa kusema kwamba mapendekezo hayo yalikuwa yamekuja ghafla.
Ndio.
Tunamshukuru waziri kwa kuyasitisha kwanza ili mpate nafasi ya kutafakari. Lakini kuja ghafla ndio hoja ama mabadiliko yenyewe ndio hoja? Maana yamekuja ghafla ndio, lakini ndio hayo labda kwa mfano. Je, tukisema ndio hayo sasa sio ghafla tena, mmeshayajua, tuendelee nayo?
Exactly. Umeweka vizuri, kuna hoja mbili hapo. Je, mabadiliko yenyewe yanakubalika? Je, yaliyokuwa yamekuja nayo ukiondoa hiyo ghafla ni sahihi? Ndio hapo tunasema lazima tukae tu discuss. Ametoa hoja ya vipimo kwamba mtu mgonjwa anaweza akapima afu asimuone daktari. Kwetu sisi sio sahihi, hiyo sio matibabu.
Akiondoka na vipimo anavipeleka wapi?
Anavipeleka wapi? Anakuja kurefill dawa, ni sahihi? Sio sahihi. Kwa hiyo tulikuwa tunasema pamoja na ughafla wake, lakini mapendekezo yaliyo mengi yalikuwa sio sahihi. Namba mbili ni kwamba ilipaswa iwepo muda ili wadau tuweze kukutana, tukae tuseme bwana, haya ndio waseme kwamba sisi tunatoa mapendekezo haya, watuite sisi wadau tu discuss nao, tuseme bwana, haya mapendekezo sisi tunavyoona sio sahihi, inapaswa iwe hivi na hivi na hivi na hivi, ili tukubaliane na ndio yatoke yaende mbele. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili ambavyo havikufanyika, lakini nikiri kwamba tumekuwa na mimi ndio ninashangaa kwa kweli, tumekuwa tunazungumza na NHIF na wizara kwa muda mrefu. Sisi kama watoa huduma binafsi tumezungumza na Ijumaa kabla ya haya nani hajatoka, siku kama 3 au 4 kabla haya mapendekezo hayajatoka ghafla, tulikuwa tumekaa pamoja, tulikuwa tunaongelea issue nyingine ya pricing, bei za huduma pamoja na dawa na vipimo. Tulikaa pamoja tukadiscuss, tukubaliana kitu, tukatuma mawazo yetu wizarani ili wizara waweze kuangalia na kuendelea na mazungumzo. Lakini ghafla tu ikatokea hiyo ambayo nilikuwa nasema na yenyewe tungeweza kukaa pamoja tukadiscuss kabla hajatolewa kwenye vyombo vya habari na kuleta taharuki kwa wananchi. Kwa hiyo na hakika kuna mambo mengi ambayo tusingekubaliana, lakini mwisho wa siku tungediscuss, tungefika hatua ya mwisho.
Mahali.
Kwa sababu njia ya kukutana ipo na tumekuwa tukikutana siku zote. Mimi binafsi nimeweza kuongea na waziri, mimi binafsi nimeweza kuongea na mkurugenzi wa NHIF, nimeongea na wakurugenzi wote wa NHIF, tumekaa vikao.
Inaonekana.
Yote katika kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma ya afya, kwa sababu ni muhimu kwetu sisi watu wa huduma na kwa wagonjwa na kwa serikali pia.
Asante. Ngoja niende kwa Dr. Osati, naambiwa yuko tayari. Dr. Osati, asante kwa kuja tena. Kuna hoja ambayo kidogo hapa Dr. Egna alikuwa anajaribu nilipeleka kwake kidogo, alikuwa anajaribu kuibabadua. Ni kweli kwamba wote mnakiri kama wadau kwamba mapendekezo haya yamekuja ghafla, lakini hoja ni ughafla ama hoja ni aina ya mapendekezo yenyewe na utekelezaji wake? Karibu.
Asante Faraja, unisamehe kwa sababu nasafiri, wakati mwingine zimekata.
Unahama position.
Yes. Nafikiri ukijaribu kuangalia haya mambo yote mawili yapo, yaani huo ughafla wake, lakini pia na uzito wa jambo lenyewe. Limekuja ghafla kweli, ambao ni tatizo, lakini na uzito wa jambo lenyewe, kwa sababu nafikiri kama nilivyosema, Gustav pia kazungumza, unaponiambia mimi kama daktari kwamba mgonjwa wangu anapokuja nisimsikilize, yani asiniambie jambo lingine. Kwa mfano amekuja kuongeza dawa, Nimuongezee dawa tu afu arudi nyumbani? Haiwezekani, kwa sababu kwa mfano mimi natibu magonjwa ya shinikizo la damu lakini na mapafu pia. Ukizungumzia kwa mfano haya magonjwa yasiyo kuambukiza, ukizungumzia kwa mfano ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa figo, zinachangiwa kwa 70% na magonjwa ya pressure na kisukari. Sasa ninapompa mgonjwa wangu dawa, nikamwambia utarudi kuniona baada ya mwezi mmoja au baada ya miezi mitatu, nisipomfanyia follow up yule mgonjwa, maana yake sitajua kwamba huyu dawa zangu zinamsaidia au kama anapata complication anaingia kwenye mambo kama ya figo ambayo ndugu yangu Dr. Makwabe anatibu na anajua, unajua vizuri Dr. Makwabe, 70% ya wagonjwa wetu wa figo inachangiwa na pressure na kisukari. Sasa unavyoniambia kwamba huyu mgonjwa anapokuja nisimfanyie kipimo kingine, nisimuulize, nisimfanyie follow up, maanake hiyo tunabaki sasa tunatibu form zile za NHIF. Yani sasa hatutibu wagonjwa, maanake hatutumii tena utaaluma yetu kutibu wagonjwa, tunatibu tu yale matakwa ya NHIF ambayo kiukweli sio sawa kitaaluma, lakini hata kwa wagonjwa wenyewe ambao tunawaona. Kwa hiyo mambo yamekuja ghafla ndio, lakini pia na yamekuja mambo ambayo hayasupport sana taaluma yetu, lakini pia na namna tunavyoona wagonjwa. Kwa hiyo nafikiri kama tulivyosema, bado kuna umuhimu mkubwa sana kuwa na kikao, kuwa na mjadala mpana wa namna kuweza kuhakikisha kwamba tunaendeleza NHIF, especially Mheshimiwa Waziri, tunajua wameshapeleka hoja kuhusu universal coverage, ile bima ya afya kwa wote, ambayo tunafikiri inaweza kutusaidia kama ni suluhisho, lakini haijaja, imeshachukua muda mrefu, imeshaenda bungeni mara nyingi, imeshindwa, imetolewa. Mwaka huu tuliahidiwa kwamba ingeenda, mwaka jana actually kwamba ingeenda bungeni tuwe nayo, haijaja. Kwa bado tunajiuliza kwamba kuna kitu gani behind, kwa sababu kama ni 8% ndo, kwa sababu hii matatizo tunayopata kwa sababu wanaochangia bima ni wachache, lakini ndio hiyo ambayo inahudumia watu wote ambao tunaona sasa hivi nchini, kwa sababu ukiangalia kwenda kwenye mahospitali, swala kwa mfano la exemption ni kubwa sana. Hospitali zinapata shida, zinategemea huu mfuko, hela ambazo zinatokana na NHIF. Kwa hiyo tunategemea kwamba suluhisho la hili wadau wakae tujadiliane, lakini pia wizara wapeleke hili hoja bungeni, wapeleke muswada ule wa bima kwa wote bungeni, ili walau uweze wanaochangia waweze kuongezeka kuwa wengi zaidi. Kwa naweza
Osati, Dr.
yes.
Osati, mimi na mashaka kidogo, nisaidie tu kuniondoa mashaka haya. Ikiwa tunazungumzia 8% ya wachangiaji kama principal wanachama na labda 12% ukijumlisha na wategemezi, lakini bado kuna haya mazonge yanayoleta sintofahamu, unadhani tunakwenda salama kufika kwenye bima ya afya kwa wote?
Kama ninachokisema kwamba ni nafikiri ni maamuzi, tunataka kuwa na priority na kuamua. Tukitaka kuona kwenye bima ya afya yote, yani ni kuamua, kwa sababu naamini, unajua haya matatizo tunayokuja nayo Faraja ni kwamba kwa mfano kuna watu ambao wanapewa exemption, watoto chini ya miaka 5 hawalipi, wamama wajawazito hawalipi, wazee ambao wamevuka miaka 60 na hawana uwezo wa kiuchumi hawalipi. Inategemea serikali inalipa labda kupitia kwenye hospitali kwa mfumo wa exemption. Haya yote yanaongeza mzigo kwenye hospitali, lakini pia kwenye uendeshaji wa afya kiujumla. Kwa maana hiyo, tukiwa na watu wengi, manake ile hela inaongezeka na inakuwa kubwa. Sasa hivi hiyo 8% ndio inahudumia taifa zima. Kwa hiyo ikiongezeka kuwa na asilimia kubwa, manake hata haya pia anaweza kapungua kidogo.
Nakushukuru. Ngoja niende kwa Dr. Gustavus pale Dodoma. Dr. Gustavus, unaisikiliza hoja ya Dr. Osati hapa bila shaka. Nataka nisikie kutoka kwako. Swali langu kimsingi lilikuwa ni kwamba kwa nini tunadhani NHIF wamekuja na mapendekezo haya ambayo kimsingi ukiangalia yanajikita zaidi kwenye kudhibiti, yani kuulinda mfuko usije ukapwaya, na matokeo yake yanaleta athari kwenye mfumo wa kitaaluma na riski zaidi kwa afya. Nisikie kutoka kwako kutokana na hii hoja ya Dr. Osati.
Sijamsikia vizuri, labda ningekuomba kidogo ufafanue ili niweze kuchangia.
Aha. Sawa, Dr. Osati amezungumza mambo mengi, lakini miongoni mwa mambo machache aliyosisitiza ni kwamba tunapaswa kwenda kwenye bima ya afya kwa wote ili tupate kundi kubwa linalochangia, ili litusaidie kubeba mzigo wa wale ambao wanakuwa wamepewa msamaha kama wazee, watoto na kina mama wajawazito ambao hawalipi, lakini ni mzigo kwa NHIF.
Na haya ndio matokeo ya NHIF kutafuta milango mingine ya kufunga ili kupata nafuu na kuulinda mfuko. Na bila shaka nimeeleza vizuri kwa ufupi.
Ni kweli kama tunataka tuwe na mfuko ambao ni imara, ni lazima tuende kwenye kuchangia wote, yani universal coverage, kwa sababu ukiangalia dhana nzima ya mfuko huu ni mfuko wa mshikamano, ni kama solidarity fund. Sasa ukiita mfuko wa mshikamano ni kwamba mimi pale ninapoumwa nasaidiwa na yule ambaye haumwi. Mimi kama nina kipato kidogo, hivyo ninakatwa makato kidogo kwenye mshahara, nasaidiwa na yule ambaye ana mapato makubwa. Kwa hiyo, kwa maana hiyo ni sahihi kabisa kwamba ili tuweze kuwa na ustahimilivu, lakini pia kuwa na ule uhakika wa mapato katika mfuko huu, ni lazima tuende kwenye universal coverage. Lazima tuchangie sote, na kama tutafikia hapo, basi hakutakuwa na shida ya upatikanaji wa huduma hizi. Japo nalo nadhani inabidi tuende nalo kwa hatua. Kwa sasa kama 8% tu ndio ambao tunachangia kwenye mfuko wa bima ya taifa, na au tegemezi tunaenda mpaka 12% kama umesema, lakini bado tunazo changamoto katika utoaji wa huduma hizi. Ukiangalia upande wa wahudumu au tunawaita providers, hizi hospitali na kliniki na zahanati na vituo vya afya vinavyotoa huduma, utagundua kwamba vinaingia mkataba na mfuko wa bima ya taifa ya afya. Na moja ya mambo ambayo wanasisitiza kwenye ule mkataba ni kwamba wanaweza kufanya malipo ya huduma zilizotolewa ndani ya siku 60. Lakini ukirudi kwenye uhalisia, jambo hilo halitekelezeki kwa baadhi ya vituo. Utagundua kwamba baadhi ya malipo ya huduma zilizotolewa kwa wanachama wao yanaenda mpaka miezi 7, 8, penginepo hata 9, huduma hazijalipwa. Sasa tukienda kwenye universal coverage kwamba kila mtu alipie bima ya afya, ni kwamba ni mzigo utakuwa mkubwa wa wale tunaowahudumia. Kwa hiyo lazima na mfuko ukue uendane na ukuaji wa wanachama watakaokuwa wameingia, ili uweze kuendana na kasi ya utoaji wa huduma. Lakini ni sahihi kabisa kwamba tunapoenda kwenye mfuko, kwenye huduma hii kwa wote, kwamba wote wao wanachama, ni sahihi kwamba fedha za kutosha zitakuwepo za kuweza kutoa huduma kwa wote, kwa sababu kadiri idadi inavyoongezeka ndivyo mapato yanaongezeka, lakini wanaoumwa mara nyingi kwenye jamii wako katika epidemiolojia au asilimia ambazo ni ndogo kulingana na idadi nzima. Kwa kadiri unavyopata wanachama wengi, wale wanaoumwa mara nyingi wanakaa kuwa ni wale wale. Kwa hiyo utagundua kwamba ni kweli italeta walau upatikanaji mzuri wa huduma kwa maana ya mapato.
Nakushukuru sana Dr. Gustavus.
Lakini
Nikupe nafasi kumalizia hiyo lakini.
asante. Lakini lazima upatikanaji wa wanachama wapya uendane na ukuaji wa nyenzo na wataalamu wanaohusika na huduma hizo kwa pande zote mbili, kwa upande wa mfuko na kwa upande wa watoa huduma.
Nakushukuru sana Dr. Gustavus, nije hapa studio.
Asante.
Nimekuona Dr. Egna ukiandika baada ya kuwa ukisikiliza kwa makini.
Ndio.
Ni kitu gani umechukua?
Ndio. Nilikuwa nasema mchangiaji mmoja ameongea mambo ambayo ni mengi. Kwa mfano ucheleweshaji wa malipo, amesema wengine wanaenda hadi miezi Dr.
Dr. Gustavus amemaliza.
Gustavo ameongelea hiyo. Lakini mimi ninachotaka kuongelea, kuna kitu ambacho ni muhimu sana ambacho mimi ningependekeza kifanyike.
Sawa.
Jambo hilo ni kwamba lazima kuwepo na regulatory authority ambayo ina regulate mifuko ya bima za afya.
Hatuingii kwenye gharama nyingine, Dr.
Hapana, sasa kama wenyewe wanataka kudhibiti huduma na ni lazima na wenyewe wadhibitiwe. Sisi tunadhibitiwa, kwa mfano sisi private sector tunadhibitiwa. Vituo vyote vya afya vinadhibitiwa na vinasajiliwa na msajili wa vituo binafsi vya afya. Lakini insurance zote Tanzania ukitoa za afya
Kama ilivyo TIRA.
TIRA ndio na kazi yake. Lakini hizi za afya, bima za afya hizi including za serikali na za private hazina mdhibiti. Tukiwa na mdhibiti ndiye atakaye kwamba mimi nimelalamika, nimechelewesha malipo yangu, nitaenda TIRA, nitaambia
Yani una eneo la rufaa.
Eneo la rufaa. Na wenyewe pia wanasema bwana, NHIF wanasema bwana, sisi tunataka kuongeza gharama hizi, lazima uende kwa TIRA. TIRA aseme je, mna justification ya kuongeza hizi gharama?
Hivi NHIF haiko chini ya TIRA?
Haiko chini ya TIRA. Haiko chini ya TIRA. Kwa hiyo ikitokea kitu kama, na sio NHIF peke yake, hata hizi za private nyingine na zenyewe ziwe regulated pale. Tukiweza kuwa na regulatory person au regulatory board ya namna ile, then haya mambo yote haya ambayo unayaona yasingeweza kutokea, kwa sababu tayari kunakuwa na mdhibiti, na huyu mdhibiti anaenda hadi kudhibiti uhai, uendeleze uhai wa mfuko.
Lakini
Anaweza kusema bwana, unapo invest hapa hapana, au unachofanya hiki.
Dokta, sekta nyingi zina mdhibiti, naweza kusema kama unavyopendekeza, lakini mazongezonge hayakosi.
Ndio hayakosi, yatatokea pale ambapo labda mdhibiti ameshindwa kufanya kazi yake kama inavyopaswa iwe. Kama mdhibiti ameambiwa bwana, wewe kazi yako ni kudhibiti hii mifuko ni hivi na hivi na hivi na hivi, na lazima atimize wajibu wake. Sasa ukiona kama mazengo zengo bado yanaendelea kama ulivyosema, basi maana yake mdhibiti haja, aidha sheria iliyompa udhibiti haijakaa vizuri, au yeye mwenyewe amepewa madaraka, mamlaka ya kufanya, lakini anashindwa kufanya.
Hebu tumsikie Usati ambaye yuko njiani, huenda akawa na maoni yake kwenye hilo. Dr. Usati, kama uko pamoja nasi bado, nisikie maoni yako kuhusiana na hoja anayoizungumza Dr. Egna. Naona Dr. Usati hayupo, labda nilirudishe kwa aliyelianzisha Dr. Gustavus. Dr. Gustavus, umesikia maoni ya Dr. Egna hapa kwamba tunapaswa kuwa na mdhibiti ili kusudi hayo malalamiko ya kucheleweshewa na vitu vingine tunaweza kuyadhibiti.
Asante. Ni kweli tunahitaji kuwa na chombo ambacho ni cha kati, ambacho ni huru, ambacho kinaweza kusikiliza pande hizi zote mbili, pengine pande tatu. Kwamba wagonjwa wenyewe, mfuko wa bima ya afya pamoja na watoa huduma. Sasa kwa utaratibu uliopo sasa hivi utagundua kwamba mfuko wa bima ya afya una maamuzi yote kwa wadau wengine wawili, kwa watoa huduma na kwa wagonjwa. Lakini kati ya hao wawili utagundua kwamba mfuko wa bima ya afya walau unamtii mgonjwa kwa sababu ni mteja wao, lakini mtoa huduma ambao ni mahospitali, zahanati, kliniki na vituo vya afya, wao wanabaki wanaelea. Kunapotokea sintofahamu kati ya hizi pande mbili, yeye anabaki kuwa mwathirika. Kwa hiyo ni sahihi kabisa tunahitaji kuwa na mamlaka kama zilivyo mamlaka nyingine za udhibiti ambayo itakuwa ni huru, itasikiliza pande hizi zote na kuweza kutoa haki pale ambapo kunakuwa na tofauti.
Dr. Gustavus,
Labda jambo jingine ambayo
nitakuleta moja kidogo. Kwa nini si wizara? Japo naweza pia nikawa challenged kidogo kwa sababu wizara ni miongoni mwa walioshtuka kuhusiana na mabadiliko haya, manake nao hawakushiriki, na ndio maana amezuia. Hawezi kuwa mdhibiti wizara badala ya kuanzisha taasisi nyingine ambayo bila shaka itakuwa kubwa, ambayo itatuingiza gharama nyingine za uendeshaji.
Nalo ni jambo zuri, inaweza ikawa wizara ikawa na kitengo kabisa ambacho kipo kikawa ni huru, ambacho kitasikiliza hizi pande zote tatu. Lakini kwa sasa tunapoongea, ni kweli ipo kurugenzi ya tiba kwenye wizara, lakini kwa uzoefu wangu sijawahi kusikia ikiita wadau hao watatu zinapotokea shida za aina hii. Labda sasa linaweza likaanzishwa dawati ambalo liko huru, ambalo likasikiliza hizi pande zote tatu Katika maamuzi mbalimbali kwamba kabla ya maboresho kama haya ya udhibiti hayajatoka, zinaitwa hizi sehemu tatu: wawakilishi wa wagonjwa, wawakilishi wa watoa huduma na pamoja na mfuko wenyewe. Hayo mambo yanajadiliwa sasa, yanaenda kwenye utekelezaji kwa utaratibu utakao kuwa umekubalika na hizo pande zote. Mimi sidhani kama lina shida. Labda jingine ni kwamba tutaboreshaje huduma, maana umeliuliza. Nadhani pia mfuko wa bima unafanya vizuri, umeweka utaratibu wa kutoa mikopo kwa watoa huduma. Lakini ukiangalia pia hii mikopo wanayoitoa utagundua masharti yake yanakuwa magumu kidogo na yanakuwa magumu kwa watoa huduma kuyatekeleza. Kwa hiyo nilikuwa na shauri labda pengine kusudi huduma ziende vizuri na upatikanaji wa hivi vifaa tiba, madawa na nyenzo nyingine za tiba ziwepo. Nadhani pale ambapo mtoa huduma anawasilisha yale madai yake, kwa sababu ni lazima yapitie mchakato wa uhakiki na kuthibitishwa na mwisho ndo yanakuja kulipwa. Nadhani wangekuwa na utaratibu wa kufanya malipo ya awali, advance payment, hata kama ni 50% ya madai ya mtoa huduma, basi yangesaidia kupatikana kwa hivi vifaa tiba na nyenzo nyingine za tiba katika maeneo yetu.
Nakushukuru sana Dr.
Asante.
Nitarejea kwako. Dr. Egna, ukisikiliza mtazamo ama maongezi ya madaktari ambao ndio wadau wenyewe, inaonekana watoa huduma wana malalamiko mengi, na tafsiri inakuja kwamba kile tunachokutana nacho sasa sisi wanachama tunapokwenda hospitalini ni kama kisasi cha hayo ambayo mnayapitia watoa huduma. Maana utakuta watu wengi wamekaa pale, utaambiwa system haifanyi kazi. Ni system haifanyi kazi ama mtoa huduma kaamua tu bana, hawa nikiwahudumia NHIF hawanihudumii vile ambavyo nimewahudumia hawa, kwa hiyo naamua kuwapuuza.
Nashukuru sana. Kwanza nipende kuongea kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Watoa huduma hasa madaktari tumekula kiapo.
Sawa.
Sisi namba moja ni mgonjwa, na ndio tumeapa kumhudumia mgonjwa. Kwa hiyo kwa chochote kitakachotokea tutaacha chochote ili tumhudumia mgonjwa kwanza. Ndio principle na tumeapa kufanya hivyo. Na tusipofanya hivyo tunaweza tukaadhibiwa hata na mabaraza yetu ya you know, I don't know, unahitaji mabaraza yetu ya kitaaluma.
Ya kitaaluma
Unaona? Kwa hiyo hatuwezi kulipiza kisasi kwa wagonjwa. Hata siku moja tutaweza kufanya hivyo. Lakini umetoa kitu kimoja muhimu. Sisi ndio tuna absorb every mistake inayofanyika. Iwe mistake kwa mgonjwa, iwe mistake kwa insurer, yote sisi ndio tuna absorb. Umetoa mfano, kwa mfano system. System, kwa mfano system ya NHIF iharibike. Mgonjwa haendi NHIF, anakuja kwa mtoa huduma. Mtoa huduma atamwambia system haifanyi kazi. Sasa atakayelaumiwa ni nani? Mgonjwa anaelewa kwamba NHIF system yake haifanyi kazi. Atajua kwamba mtoa huduma ndiye anasababisha system isifanye nini? Isifanye kazi, au anafanya makusudi. Anaweza katafasiri kwa vyovyote vile anavyoona inafaa. Na lazima ujue kwamba mtu yoyote, including mimi na wewe, unavyoumwa, hali yako inakuwa sio nzuri. Emotional state yako inakuwa haiko sawa. Unaweza kukasirika kwa kirahisi zaidi, unaweza ukareact tofauti kwa sababu unataka huduma na unataka matibabu. Na wahudumu wetu sisi kama sisi wanataaluma tumefundishwa jinsi ya kuwahandle wagonjwa wetu namna hiyo. Ndio maana tunatoa huduma. Kwa hiyo wakija pale lazima wagonjwa wanatoa emotions zao ambao ni haki yao. Kwa hiyo sisi ndio tuna absorb every mistake inayofanyika huko juu. Na hata hilo sakata la juzi tulio absorb hiyo mistake, hizo issue, ni sisi watu wa huduma. Kwa hiyo hayo mambo nadhani sisi watu wa huduma tuko tayari, tunayapokea, lakini lazima tuhakikishe kwamba kunakuwa na system ambazo ziko proper, na tunapopaswa kulalamika lazima tulalamikie sehemu ambayo ni mtu ambaye yuko neutral. Umesema kwamba angalau wizara inaweza ikafanya ikawa kama msuluhishi, mdhibiti.
kama mdhibiti, mtu kati.
Na sasa hivi ndio kama inaakti kama mtu kati, lakini tunataka mdhibiti ambaye anatambulika kisheria.
Ambaye yuko neutral, yuko katikati.
Sasa wizara haiko kisheria? Sipo.
Ipo kisheria.
Lakini haifanyi kazi ya udhibiti.
Ngoja nikwambie, nikutolee mfano TIRA. TIRA iko chini ya wizara. Wizara ya nadhani ya viwanda au na biashara, something like that. Sina wizara gani. Lakini si ni wizara inayojitegemea. Na ndio inavyopaswa iwe. Mimi kama mtu ambaye nina private, niko kwenye private sector, hakuna kitu ambacho sikipendi kama udhibiti ukizidi. Mimi tuna believe kwamba udhibiti ukizidi sana unapunguza ufanisi na unapunguza maendeleo.
ufanisi
Ni kama mtoto, ukiwa na mtoto nyumbani unamwambia usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, mtoto anakuwa dawa, hawezi kuwa mbunifu, hawezi kufanya nini. Kwa hiyo mimi siamini katika udhibiti, lakini udhibiti unahitajika kwenye mambo ambayo ni ya msingi. Hili jambo la kuregulate insurance ni jambo la msingi sana, kwa sababu ukiregulate insurances kama vile vituo vya afya vinavyodhibitiwa, maana yake unasababisha ustawi wa sekta, kwa sababu tunahitaji ustawi wa sekta. Na udhibiti sio NHIF peke yake, uwe na insurance nyingine zote. Kwa hiyo hivi vitu vikifanyika, basi tutakuwa na ustawi wa afya. Udhibiti sio kwa usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Udhibiti ni kwamba hata katika investment za insurance una invest wapi, kama vile Benki Kuu inavyofanya, inavyodhibiti benki. Kunakuwa na uendelevu na ustawi wa benki za nchi. Ndio hivyo hivyo kuwepo na uendelevu na ustawi wa insurance zetu hizi, kwa sababu kama ulivyosema 8% tu ndio wako insured. Sasa mimi nilikuwa siku moja naongea nasema hao wengine 92 mimi watafuta siwaoni kwenye hospitali zetu. Like, kwa sababu ukienda kwenye nani hospitali zetu, katika health financing ya nchi yetu, more than 80 to 90% ni NHIF. Maana yake hao 80% ni wale watu wenye uwezo wa kuchangia. Inatokana na uchumi wa nchi. Tungekuwa na uchumi mkubwa wa nchi isingekuwa 8%. Probably ingekuwa 30% au 60%. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanachangia katika mambo haya. Pamoja na kwamba kuna watu wengine hawako insured kwenye informal sector na vitu vingine.
Sawa.
Lakini vitu hivyo ndivyo ambavyo nilikuwa naviongelea.
Sawa, dakika zetu ni chache. Ngoja niende kwa Dr. Gustavus. Dr. Gustavus, umezungumza tangu mapema hoja ya kucheleweshwa malipo na vitu kama hivyo ambavyo vinaweza vikaathiri ununuzi wa vifaa tiba, dawa na kadhalika. Na bila shaka haya ndio matokeo ya mgonjwa akija hospitalini akakosa huduma akalazimika kwenda katika duka la dawa au pharmacy. Na leo tunaambiwa ile form ulioanza nayo katika maelezo yako mapema, form 2C ambayo ndio ilikuwa ikitumika kwa mgonjwa kwenda katika duka la madawa lililosajiliwa na katika bima ya afya NHIF, sasa hivi haitumiki tena. Mnaiona athari kama watoa huduma katika hilo? Naona kuna shida kidogo ya mawasiliano. Dr. Gustavus, bila shaka umenisikia. Haya, wakati tukiweka sauti sawa, nirudishe kwako, tuna dakika chache.
So ni swala zuri kwa sababu ni swala muhimu umelibua hili na Dr. Gustavus aliliongelea mwanzoni. Ni swala muhimu ambalo ni miongoni mwa hizo hatua za udhibiti ambazo zimetolewa na NHIF. Sasa mimi hapa nawakilisha members wangu ambao ni watoa huduma, ambao ni hospitali, clinics, health centers, kwa ni vituo vya kutolea huduma. Kwetu sisi kwa watoa huduma ni jambo jema kwamba ina encourage vituo vyetu sisi viwe na dawa za kutosha ili tuweze kupata kwanza kuwahudumia wagonjwa, wasihangaike kutoka kwenye sehemu moja kwenda nyingine kuhangaika. Lakini pili, tukiweza kuweka dawa nyingi za kutosha ndio tunaweza tukapata finance ya kuweza kujiendesha vituo. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo jema. Lakini ukienda kwa wale ambao ndio wenye pharmacy, ambao wanauza pharmacy, kwao si jambo jema kwa sababu hawatapata prescription za kwenda kwa sababu ideally pharmacy haiwezi kuuza bila prescription, labda iwe duka la dawa baridi. Ndio utaratibu ulivyo kwamba daktari lazima andike prescription iende kule. Sasa kama ukizuia hivi, manake pharmacies zile zilizoko karibu na hospitali au zilizoko mitaani zitakosa prescription. Sasa mimi ningependa niongelee zaidi wanachama wangu ambao ndio watoa huduma. Kwetu sisi ni jambo Nzuri.
Ndio.
Ndio.
Naam, Dr. Gustavus, bila shaka uko tayari sasa, unatusikia, sio? Naam, kwa sababu muda wetu si rafiki sana, miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakilalamikiwa katika hayo yaliyoletwa ni pamoja na swala zima la kudhibiti kwenye vipimo. Kulikuwa kuna orodha ndefu ya vipimo ambavyo ni lazima mteja apate kibali cha NHIF, sio?
Ndio.
Kabla ya kupata huduma hiyo. Miongoni mwa huduma hizo ni vipimo vya MRI, CT scan, echo, ultrasound na vitu vingine. Hili mmelitazamaje ninyi kama watu wa huduma?
Yeah, so mwanzoni kabisa kabla hata haya mabadiliko ya ghafla yalipotokea, udhibiti ulikuwepo wa vifaa hivyo. Kwa mfano, umesema vizuri, CT scan, MRI ilikuwa na udhibiti ambapo ilikuwa ni lazima upate approval kutoka NHIF ili uweze kupata hizo huduma. Lakini baada ya haya mabadiliko mafupi yaliyotokea, wakaongeza vitu vingine. Kwa mfano ile sukari ya miezi mitatu, wastani wa sukari ya miezi mitatu tunaita HbA1c imeongezwa pale. Ultrasound imeongezwa, siku za nyuma haikuwepo. Echo zimeongezwa. So ni vitu ambavyo vimetokea ambavyo mimi binafsi nilikuwa nasema vitu kama ultrasound sidhani kama inahitaji udhibiti wa namna hiyo kwamba lazima upate kipimo cha msingi.
Ni kipimo cha msingi kwa
Mama mjamzito amekuja pale anataka kujifungua, unataka kuangalia mtoto amelalaje, amefanya nini, amekaaje. It's just simple, unampeleka ultrasound, unamfanyia, unakuwa umesave maisha ya mama. Ni vitu ambavyo ni very simple, na mimi vitu vidogo vidogo kama HbA1c na nini inapaswa viende. Mtu mwenye kisukari anao haki ya kujua kwa wastani mwenendo wa sukari yake kwa muda wa miezi mitatu ukoje.
mwenendo.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo nasema kama taarifa ingetolewa mapema na tukakaa pamoja kama waziri alivyoagiza, tungeweza kukaa tukaviongelea. Nadhani vitu vidogo tungeweza kuvisort out mapema tu. Ndio. Yeah.
Yaani kwa maoni yako kuna vipimo katika orodha ya vipimo ni vya kiwango cha juu, sawa, tunahitaji kibali cha NHIF, lakini vingine vibaki katika utaratibu wa kawaida, sio?
Ndio. Wa kawaida. Ndio. Ndio.
Na mwisho, japo si kwa muhimu kwa sababu muda wetu si rafiki sana, kama wadau sasa, nini kauli yenu kwa NHIF tunapoelekea?
Ndio.
Na kwa faida ya mtazamaji tukumbuke tu kwamba haya yote tunayojadili ni kwamba yamesimamishwa, sio kwamba yanaanza kutekelezwa, kwa sababu tayari waziri aliyasimamisha. Tunayajadili haya kwa sababu wadau mtakwenda kukutana na NHIF.
Yeah.
Tunatamani kujua majadiliano yenu yatatuletea tija ipi ikiwa haya tayari ndio maoni yenu. Mwisho,
Yeah, sa maoni kama sisi watoa huduma binafsi ni kwamba kwanza tunapongeza hatua alizochukua Mheshimiwa Waziri. Amezichukua kwa wakati mwafaka kabisa, maana ilikuwa ni siku ya pili tu tokea huduma hiyo utaratibu umetokea. Kwa hiyo tunampongeza, big up Mama Ummy, ni jambo jema. Lakini tuwahakikishie wananchi kwamba tutakaa pamoja NHIF na watoa huduma na wadau wengine wote, tutakuja na mpangilio ambao ni mzuri kabisa.
lakini mwenye kuitisha kikao hicho si NHIF, sio after.
Si after haiwezi kuitisha, lakini kama nilivyosema mwanzoni tumekuwa tukiwasiliana mara kwa mara kusema kweli. Mkurugenzi wa NHIF ni mtu ambaye yuko open, tunazungumza wakati wote. Wizara iko open wakati wote. Kwa kweli sitegemei kwamba kutakuwa na ugumu wowote. Kwa hiyo wananchi wasio na wasiwasi, tutakaa, tutazungumza na tutakuja na kitu ambacho ni kizuri kabisa. Mambo yote haya kuanzia udhibiti, kuanzia bei, vitu vyote hivi tutavidiscuss na tutakuja na mfumo ambao ni sahihi kabisa. Hiyo na imani kwa sababu tulishaanza kufanya hivyo.
Umeshaanza kufanya.
Ndio.
Tukua tu tuna matumaini. Nakushukuru sana Dr.
Matumaini makubwa sana.
Egna Makwabe, mwenyekiti wa hospitali binafsi kwa ufupi AFTA. Ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Imekuwa ni hoja muhimu tukiangalia bima ya afya na yale yaliyokuwa yamejitokeza kutokana na mabadiliko yaliyokuwa yanapendekezwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, mabadiliko ambayo yalisitishwa na wizara kwa sababu ya kutaka ushirikishwaji wa wadau ili kwenda katika maamuzi ya pamoja ama informed decision. Tumekuwa naye pia Dr. Gustavus Deusdedit, huyu ni daktari katika hospitali ya madaktari bingwa Deka Polyclinic pale Dodoma, na amezungumza nasi kutoka studio zetu za Dodoma. Tunaomba radhi kwa dakika za mwisho kidogo, Mawasiliano likatika. Tumekuwa naye Dr. Elisha Osati, ni physician huyu, lakini pia mdau muhimu sana katika sekta hii ya afya. Amezungumza nasi pia akiwa nje ya studio. Mimi ni Faraja Sendegeya, ninayekushukuru kwa kuwa nasi, na hii imekuwa ni Mizani ya Wiki.